Kamili kabisa.
Haya, karibu coach.
Asante sana.
Zungumza na wanahabari, waeleze vile namna timu yako imejiandaa kwenda kuvaana na Mbeya Kwanza kesho mkiwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex. Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu Ruvu Shooting tumejiandaa kwa ajili ya game ya kesho ili tuweze kupata matokeo chanya ya ushindi wa pointi 3. Sababu tunajua tuliko ni chini, kwa hiyo hakuna jinsi, lazima tupambane ili tuweze kushinda mchezo wa kesho, tuweze kunyanyuka kidogo.
Asante mwalimu, na wakati wetu wanahabari kuuliza maswali. Karibu hapa.
Mwalimu, kesho mtakwenda kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao mengi kwenye ligi yetu, mabao takriban 15.
Ndio. Ndio.
Mbeya, nyinyi Ruvu Shooting mmekuwa mna changamoto, ni miongoni mwa timu ambazo zimeconcede mabao mengi zaidi kwa maana ya mabao 20 msimu huu. Mmejiandaaje kuhakikisha mchezo wa kesho mtakuwa solid na kupunguza idadi ya magoli ambayo mtakuwa mmefungwa ili kushinda mchezo wenu?
Asante sana. Hilo tumeliona kwetu, tumefunga magoli mengi, lakini baada ya kufika kwenye dirisha dogo tumefanya mabadiliko hasa katika upande wa defense. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni mabadiliko kwenye timu yetu, sababu tumesajili mabeki wengine ambao watasaidia timu tuondokane na ile mambo ya kufungwa fungwa kila wakati. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mabadiliko hayo.
Swali la pili.
Coach, mchezo uliopita mashindano ya Azam umetoa KMC kwa kupiga penalty.
Naam.
Mchezo mzima kutoka Simba. Mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza, nataka tuambie kwenye dirisha dogo kama kuna usajili mliofanya, wapi kwa nafasi ipi, wameandaa kikosi cha kwanza, lakini pia wachezaji gani ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Karibu mwalimu.
Asante sana. Timu yetu sasa hivi tegemea mabadiliko kwa sababu toka ile raundi kama mechi tatu za nyuma ambayo kuna wachezaji wetu wengi waliondoka kwenda kwenye mafunzo huko. Kwa hiyo tuna mabadiliko, kuna wachezaji kama 9 na sisi tumesajili. Kwa hiyo kwa kesho kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, na ile Azam Federation ilikuwa changamoto kwetu, tumerudisha confidence na imani kesho kuna mabadiliko makubwa ya kuweza timu yetu kufanya vizuri.
Asante mwalimu. Swali la mwisho.
Shooting kesho imehesabika kwa nyumbani mwalimu.
Ndio.
Michezo sita ya nyumbani mmepata matokeo kwenye michezo miwili tu, mitatu mkipoteza, mmoja mlitoka sare. Na mipango gani kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo kesho?
Kwa mechi za sasa hivi ligi ukijipanga vizuri tu game plan yako unashinda popote pale. Usitegemee kwamba ulikuwa nyumbani ndio utashinda. Mechi nyingi sasa hivi ukicheza vizuri kutokana na game plan yako tu unashinda popote sasa hivi. Hata sisi tumeweza kushinda Musoma, kwa na sisi tumecheza tumefungwa, na timu nyingi tu zipo iko hivi. Kwa hiyo inategemea na game plan yako tu. Siku ile ikitiki basi unapata ushindi. Kwa hiyo hakuna kwamba ukiwa nyumbani ndio kuna pamoja kuna advantage fulani, lakini sasa hivi popote kwa ligi yetu hii sasa unapata ushindi popote pa kijana.
Asante mwalimu.
Asante.